Watakutumia kisirani, haieleweki. Masaa yamefika, mavitu zao usiku kama usiku wa leo wakakuja na mavitu yao. Nimekuja kukuambia wale wanakutumiaga magonjwa usiku, washiriki wengine wamekuwa wakinipigia simu, oh apostle, magonjwa ni makadobia, oh imekuwa. Ninakwambia leo ndio mwisho. Wanaokusukumia mavitu kama hayo leo itawalipukia mara saba. Ninasema mara saba, ninasema mara saba, ninasema mara saba, ninasema mara saba. Simama sema I receive.
I receive.
Leo nakupea uweza, nakupea power, na kupaka tu mafuta uende. Kaze kauka olele kau kau eh? Akaomba, akaenda akajichafua, akamlilia Bwana. Baada ya siku 3 akaapia tena kwa mfalme. Ila watoke mfalme tusilipili twaisela hapa tukapita, yani kindo kwetu sio kwa kindo tukile tumiji tukapitia kwa mfalme.
Amen.
Lazima kuna matineteze ni kama ni huyo. Haleluya! Leo mafuta ikupata mahali itakupata wakati fedha inatembea, hata kama umevalia mararu mararu, wakati neema imeshuka, hata kama huna pesa, wakati neema inashuka, hata kama huna uwezo, neema ilima kama neema ikulupita, neema itembee na wewe, uwezo utembee na wewe, mafuta itembee na wewe. Simama useme I receive.
I receive.
Am I talking to somebody?
Yes.
If I'm talking to a pastor, you are talking.
Apostle, you are talking.
If I'm making sense, I'm a pastor, you are making sense. If I'm talking nonsense, simama useme nonsense. Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Yes.
Utakapoona ni madhara zaidi, hapo ndipo
Lakini kwamba hapana madhara zaidi,
pana madhara mama kilo zaidi,
ndipo utatoza uhai kwa uhai,
ndipo utatoza uhai kwa uhai.
jicho kwa jicho.
Hii mafuta wewe, yani mafuta utembeana hii inaongopangwa mpaka na wachungaji huku kwa Mungu. Hii yangu si ya kucheza. Wanaanguka kwa ni mwalimu Katangi mwalimu matufu mpaka Bwana asifiwe sana. Niko hapa leo. Utakapoona ni nini?
Lakini kwamba hapana madhara zaidi,
Lakini pana madhara zaidi.
ndipo utatoza.
Bwana aliyekuwa msimu huu amekutekea mavitu na kukumaliza, ninakuhubiria kwa uwezo, kwa mamlaka, kifo imurudie mara saba. Maana apandacho mwanadamu hicho ndicho atakachovuna. Aliyetamka kifo kwako akapeana watoto wako kama kafara, ninasema leo mumalize, imalize mama yake, imalize watu wake. Leo nataka nikutegulie mitego ukamilishe salama.
Amen.
Ambia mwenzako kipindi ni cha kulala salama. Ile kitu kanakaa kama kakiti, yani kaumbwa ya tatu ni kama yani ni wakati hata kiti na kuvaa sema sio mimi. Hata wao wazae kusumbura kwao wakikubebesha mavitu kama hiyo, wawaka wanaelewa mavitu yale wanakubebesha. Na ndio Bwana akanituma usiku kama usiku wa leo, nilete mafuta ya kumalizia, mafuta ya kukamilisha. Atakayekutekea mitego ole wake, maana itategukia.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hapo ndipo kutakuwa nini?
Lakini kwamba hapana madhara zaidi, ndipo utatoza uhai kwa uhai, jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono,
Ehe. Yeyo kwa yeyo. Mkono kwa ajili ya mkono, akikutupia mishale ya mguu tunapiga yake yote.
mguu kwa mguu,
Ehe.
kuteketezwa kwa kuteketezwa.
Kuteketezwa, hiyo inaitwa fire for fire prayers. Kama si kuteketezwa kwa vile hii inaitwa fire. Tulipi tumeoka namna gani? Neema inibebe.
Amen.
Kuna Masaa inafikanga inakuanga si masaa ya sleeping I can take it. Makofi ya inapata ni neema inaongea.
Amen.
Leo neema ikubebe, neema iongee, madhabahu ikutetee.
Amen. Amen. Amen.
Nimekwambia inategemeana ni madhabahu gani unawekanga sadaka zako.
Mm.
Kati ya sema cha kila bandu inge itakusake kuiketomana nibaenda kitendo kitona kunena inaongea kama yule mama alikuwa amerudiwa mbuzi asubuhi, madhabahu aliniambia ndani, madhabahu iliongea, nikaria kama kabola, nikaveria kadona, nikifika nikaambiwa mbuzi zako ndio hizi, yule ameiba ndiye huyu anakulemangu hapa.
Hey. Amen. Amen.
Ambia yule atajaribu kukuibia vitu zako, atoroke na vitu zako kwa hii madhabahu, magurudumu yake tutang'oa.
Amen.
Magurudumu ni matairi. Farao nilikwambia, Farao na jeshi lake magurudumu iling'oleagwa. Sio watu walikuwa kwa magurudumu yangu ya kindu kingi wendube. Yalafu kawaje? Hiyo sio yangu, hiyo ni vijana wanahubiri. Usiniwekelee.
Kuteketeza kwa kuteketeza.
Kuteketeza, fire for fire prayers. That is a prayer where you are going to petition God. You tell God is either now or forever. Leo ndani yake kama ni kindu. Sio kwa tuboya. Ya kaini yake chama kwicha na ni yakwika no kwika.
Amen.
Ila mbona petition yanga iwe mweti na wone. Saizi. Wewe ya no tukilile. Tumechoka. Nimekulilia lakini bado mambo ni magumu. Nimetoa sadaka zangu lakini bado mambo ni magumu. Sema sio hapa.
Sio hapa.
Leo Mungu akujibu kwa fire.
Amen.
Ajibu adui zako kwa fire.
Amen.
Nasikia kisirani ya kuachilia mafuta tu.
Amen.
Hiyo mafuta tulinunua lini? Kitambo, almost 2 weeks ago. Amini kila siku ria kama kudalia. Hiyo wewe enda na kachupa. Ugali nyumbani ndio uwe opa kwakwe. Omumo mwezoni ndio tena maandiko mazi hata yake la 11 Ezekiel 11 yasia katika maingilio nikaona wazee 20 na wangapi? Na tano. Nao walikuwa wakuu wa waovu, yani mayando mama Satani, na katikati yao nikamuona Azaria mwana Nzuri na Beli mwana Karamakazuna. Nao ndio walikuwa wanafunga mavitu, ndio walikuwa wanamfunga mashetani, wanafunga mizimu. Nikasikia Mungu Baba akiniambia, mwanadamu, Apostle Edwin, prophesy.
Amen.
Can I prophesy? Can I prophesy? Ninaweza prophesy, Apostle. Kuna mtu alikukalia muda mrefu, alikamata mali yako, alikamata vitu zako, alikamata watoto wako. Masaa ya kuamuka, Sauli aache viti na kuweke huru yanafika. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nilipokuwa ninatabiri, andiko linasemanga Elisha the son of Benaiah. What are you talking? Pelatia mwana wa ino mwana au kulumana. Tata, ninakupea tu mafuta. Wewe enda na usiniseme isikuwe polisi case, waseme hiyo mafuta ya yule. Wengine nilisikia kamsichana kingine.